Kaamka Kalomonkombole kaamka.
Kwani imekuwaje?
Mimi nimeona tu ghafla ameamka, sijajua. Sijaongea naye chochote.
Eti Bikachala mwalimu, unajisikiaje?
Iyo.
Wewe nawe vipi kwani?
Unajua nacheka nini daktari?
Ndo nashangaa mwalimu, ni kitu gani kinakuchekesha sasa?
Karomonkombole, Bikachala, gwiji wa kuongea kama kafyatika memory card kwenye kishutu. Leo kawa na kigugumizi.
Hebu basi kuwa na adabu. Sawa, wewe ni mtu mzima na wenzako wamekuamini kuja kukaa na mgonjwa hapa kwa sababu wanajua ni mtu mzima, una akili timamu, unajitambua. Sasa ni kitu gani kinachekesha hapa? Hapa tunachekesha hapa, tupo kwenye stand up comedy. Mwenzako anaumwa huyu, ameletwa hospitali hapa amezilai. Tunashukuru ameamka. Sasa hali yake ambayo yuko nayo sasa hivi isikufanye uone wewe kama ni maigizo haya. Haya sio maigizo. Huyu ni mgonjwa na hiki sio kigugumizi. Huu ni ububu kabisa, kwa sababu kigugumizi angeweza kuongea hata maneno mawili matatu. Acha kucheka ujinga ujinga wewe mwalimu.
Jikaze mjomba Nchuma. Kumradhi daktari, ni kikohozi tu. Ni kikohozi kinanisumbua.
Unajua wewe ni fala, unataka nikutukane, si ndio? Unajua wewe ni mtu mzima and you are very stupid. Ni mjinga. Hivi kweli wana akili timamu kumwagiza mtu mwenda wazimu kama wewe kuja kukaa na mgonjwa? Hivi unaweza kukaa na mgonjwa kweli ukamvumilia? Yaani unacheka kweli afu unajifanya kikohozi. Kikohozi gani wakati unacheka? Hebu nakuomba utoke kwanza. Toka nje.
Sasa daktari, huko unakokwenda ni kubaya. Huko tutagombana. Sasa mimi natokaje? Natokaje hapa wakati mimi ndo nimepewa majukumu na mkuu wa shule kuja kumsimamia mgonjwa? Halafu unaniambia nitoke, nitoke vipi? Niende wapi? Mimi nitakaa hapa, wewe mpe matibabu, akae vizuri, akitengemaa, mimi nipo hapa hapa hadi nipate ruhusa ya kutoka hapa odini, basi nitaondoka. Mimi hii ni amri nimepewa na mkuu wangu wa shule, lazima nibaki na mgonjwa papa tu papa. Unataka nitoke, unataka kumfanya nini mgonjwa wewe?
Aha, sawa, nimekuelewa. Sasa acha kuchekacheka, jitambue wewe ni mtu mzima. Usichekecheke ovyo ovyo. Kwani wewe unataka untaku? Eti nakuuliza mwalimu, unataka untaku? Kwa nini usijikaze? Huyu ni mgonjwa, unavyocheka anajisikia vibaya. Hata mimi pia najisikia vibaya. Kwa nini unachekacheka ovyo ovyo mtoto wa kiume? Jikaze. Kama huwezi kujikaza kuto kucheka, ni heri utoke nje.
Uvumilivu umenishinda.
We mwalimu, acha ujinga.
Uvumilivu umenishinda.
Acha ujinga mwalimu.
Yaani Bikachala bwana alikuwa anaongea huyo, anaongea kiasi kwamba unaona hadi ukuta unatetemeka, ila sasa anabwabwaja.
Mwalimu, hebu kuwa na heshima.
Anabwabwaja huyo.
Jiheshimu wewe.
Mimi uvumilivu umenishinda. Ngoja nitoke. Daktari, ngoja nikuachie nafasi.
Mtu mzima hovyo, hajitambui. Yaani mtu mzima kabisa huyu, si mbaba kabisa huyu, miaka kati ya 40, 45 hadi 50. Halafu linacheka eti linamcheka mgonjwa. Wewe kabla hujafa hujaumbika. Mwenda wazimu wewe. Limeniuzi. Jamani, pole madamu, utakuwa sawa tu, wala usijali. Mungu ni mwema, utakuwa sawa tu, utapona, utaongea vizuri kama ulivyokuwa unaongea mwanzo. Sasa sijui utakuwa ni ugonjwa gani maskini. Sijui aphasia, maybe aphasia, communication disorder. Sasa imekujaje ghafla? Maana huyu alikuwa anaongea, alivyozimia tu kuamka ndo kigugumizi hiki, sijui ububu. Jamani, sijui nianzie wapi. Usijali mamangu, usilalamike sana, utakuwa sawa tu. Trust me, utakuwa sawa, utarudi katika hali yako ya kawaida na utaongea kama kawaida.
Ase, hapa kazi nayo. Ana tabia za kichawi chawi kabisa, temamate ovyo ovyo. Okay, anyway, mzee wangu, toka umekuja hapa wewe ni kuchekacheka tu, nimekukaribisha vizuri ukae kwenye kiti, lakini unachekacheka tu, wala sijui ni kitu gani kinakuchekesha. Lakini anyway, nimekuita hapa kusudi kijana wako ana kesi nzito sana hapa shule. Amempiga mwalimu KO, mwalimu akazilai na kupelekwa hospitali. Hadi sasa bado hatujapata taarifa zozote. Kwa hiyo nilimuomba kijana akakuite ili tuje tudiscuss hapa, na tayari nishapata decisions. Ni kwamba taarifa zozote zitakazokuja kutoka hospitali kama ni mbaya kuhusu Bi Kachala, basi kijana atafukuzwa shule. Lakini kama taarifa zitakuwa ni za kawaida, basi kijana ataendelea na shule, tutampa adhabu tu ndogo ndogo za hapa ndani.
Kwa jinsi nilivyokuwa namuona akitetemeka, sidhani kama ataamka, hali yake itakuwa nzuri. Sidhani kama yatakuja matokeo mazuri ya mimi kuendelea na shule.
Sasa mwalimu, mimi sioni kama kuna discussion tena hapa kwa sababu umekuja kunipa tu maelezo kwamba matokeo yatakayokuja kutoka hospitali ndio yataamua aidha kijana wangu abaki shule ama aondoke nyumbani. Nadhani hapa hakuna namna nyingine, ni kusubiri tu hayo matokeo ya huko hospitali. Si ndio mwalimu? Yeah, ndio hivyo. Ndio hivyo mzazi. Tusubiri tu matokeo ya hospitali basi ndio yataamua. Na nilimtuma mwalimu mmoja aende akasimamie na ataleta majibu haraka. Nadhani ndio huyo. Nani? Mwalimu hapa. Oh, mwalimu ingia, karibu, ingia ndani, ingia. Tulikuwa tunakusubiri sana mwalimu ili tupate taarifa kutoka hospitali. Nipe ripoti. Ripoti ni mbaya zaidi. Ripoti ni nzuri ila ni mbaya zaidi mkuu. Yaani ni kwamba Bi Kachala kanyanyuka kutoka kwenye usingizi mnono aliokuwa nao, lakini sasa Bi Kachala haongei tena, amekuwa bubu.